That akamwambia mpaka baba yake kwamba nimeota ndoto, wote nyie mnanisujudia. Aka mind like what kind of dream is this? Like but he was thinking about it like what can that mean? Now after that dream then something wonderful happened. His father baadaye mbele wameenda akamtengenezea coat of many colors. Akampa coat of many colors which signifies like success. Baada ya hapo, baada ya kupata coat of many colors, akaenda kukutana na kaka zake. The first thing they did, they took the coat away from him. Wakachukua koti lake, akapoteza ule utukufu. Akachukua koti lake wakamtupa shimoni. Wamemtupa shimoni, baadaye wakaja wakamuuza utumwani. So I love the story of Joseph kwa sababu first he had a dream, alikuwa na ndoto, maono. Maono cha pili kilichofuata ikamletea, kwa sababu ana maono ile, akaona kama vile amepata success, yani kupata ile coat of many colors, kaonekana kama kapata something ambayo I can show like yeah. But then few days later akapoteza ile koti, akapoteza koti, katupwa shimoni, kapelekwa utumwani. All these things happen like tunaweza kuhisi kama vile Yusufu amelaniwa, lakini ni reality. Kupoteza koti, kutupwa shimoni na kupelekwa utumwani ilikuwa ni process ya kumpelekea aweze kutimiliza ile ndoto alionayo. Kwa hiyo we see here the dream that ya inaanza inasema Mungu ni Mungu ambaye anaanza is an alpha na omega, lakini pia ni mwanzo na mwisho, lakini pia Mungu ni Mungu anayeanza na mwisho then anakuja mwanzo. Mungu anapodili na wewe, he doesn't tell you from the beginning, anakuambia from the end. Alimpa maono ya mwishoni kabisa kwamba ndugu zako watakusujudia. But then for that to happen, alipopata koti, probably Yusuf akawa anawaza sasa, yeah, now things are getting better, like my father loves me, you understand? Eh? Anavimba, anatembea kwa kulinga, naona kama maono yanakuja. Baada ya hapo akatupwa shimoni. Now he's wondering what happened. Kabla yote kwanza akanyang'anywa koti. Akanyang'anywa koti akawa anahisi kama vile things are done. So watu wengi kwenye maisha wapo kwenye point sasa. Wapo kwenye point ambayo una maono ndio, then kinachofuata point uliopo saa hizi ni kwamba upo kwenye ule wakati ambao Yusufu amenyang'anywa koti lake, ametupwa shimoni, katolewa shimoni, akahisi kama vile mambo yanaenda vizuri, kaja kutumwa, kupelekwa utumwani. Now uko utumwani. Many people they are there. They are wondering kwamba wanahisi kama vile sasa ndo ndoto hazitatimia. Kumbe as long as God says something, it will happen. It might take time. Inawezekana ikachukua muda, inawezekana ikachukua miaka, inawezekana ikachukua miezi, lakini eventually it will happen. Kwa sababu yeah, this is something I love this story. Yani kati ya story nazipenda ni historia ya Yusuf, sababu inaonyesha realistic ya maisha kwamba na watu wengi wanasema MAISHA NI KUPANDA NA KUSHUKA, lakini mimi sioni kama kupanda na kushuka, kwa sababu ukiangalia Yusufu alivyotupwa shimoni unahisi kama vile ameshuka, kutolewa shimoni unahisi kama vile kapanda, kupelekwa utumwani unahisi kama vile kashuka, but in reality he was just going high, kwa sababu ndoto yake ilikuwa kule juu, na njia ya kufikia ile ndoto ni lazima apite shimoni, atolewe shimoni, apelekwe utumwani, kwa sababu ingekuwa hamna idea ya kumpeleka shimoni. Kumbuka shimo lilisaidia Yusufu asiuliwe, plan ilikuwa ni kumuua, ingeuliwa ndoto isingetimia. Lakini akaona okay, ili asife, acha aende shimoni. Kwa hiyo shimo ilikuwa ni sehemu ambayo inabidi ipite ili kuondoa kifo. Sasa watu wengi wakipita shimoni wanaona kwamba "Ah, nahitaji tu mambo mazuri tu, kumbe no, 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 yale mazuri nilikuwa nataka mazuri tu. Kama asingetupwa shimoni, the alternative ilikuwa ni afe. Sawa. Na kutolewa shimoni kwenda utumwani ndio hiyo hiyo the another thing, yani itakuwa aondoke kabisa, ili ndoto yake ilikuwa ikatimie Misri. Sasa anafikaje Misri? Ni lazima apitie kwenye utumwa, kwa sababu hana ndugu yote Misri kusema anaenda kwa ndugu yake kumsalimia ili ndoto itimie. So there are some hard thing, hardship unazipitia kwa sababu hizo hardship, huo ugumu unakupeleka somewhere. That's it. Na watu wengi wakipitia mambo magumu wanaona kama vile like no, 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 inakuwaje? Mbona Mungu ananiacha? Mbona mambo hayaendi kama nilivyopanga, nilivyotarajia? But no, that's not how God works. So that's it for today. I thank God and I know He loves us and we are blessed. Please pray. Father, sweet Holy Spirit, we thank you for your love. We thank you for your glory. We thank you for this wonderful day. We thank you for all the revelation that you've given us. We thank you, Father, for knowing that sometimes we have to go through hard times so that we can reach best times.
Sometimes we avoid death by going to the pit. We thank you, Lord, for you in all those things you're with us. You'll never leave us nor forsake us. Father, we thank you for the people that are watching our videos, for we know they're being blessed. And everybody that's supposed to watch those videos, the videos will reach them in the mighty name of Jesus. And when they watch them, their mind will be opened and their lives will be changed for your glory. Father, we thank you.